Honestly, maybe was the worst team to face in a quarter of the final. But for us, it's a very good challenge to learn a lot. Young Africans need to learn a lot in the international competition. And I think it's no better thing to learn like we played before Ahly, now Sundowns and Shabab Belouizdad as well. But my main situation is how we can arrive. We have key players that are injuries. I have some players who still not arrive. I think they arrive tomorrow morning from the duty national team. This complicate all my plans, but the issues is to be clever. As a coach, we need to put on a structure in face a team who tactically is very good, play a modern football, and the player must put 100% of commitment and believe in their self and our team. And we count as well with the support of our fan will be very, very important for tomorrow.
Wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji naamini ilikuwa ni wakati ambao ni mgumu katika maandalizi kama ambavyo coach kasema kwamba baadhi ya wachezaji kama takriban 8-9 walikuwa kwenye majukumu ya kimataifa, lakini mwalimu alichukua jukumu la kuweza kutuandaa sisi ambao tulikuwa tumebakia, na tulifanya mazoezi kwa nguvu na jitihada hadi hapo baadhi ya wachezaji wenzetu ambao wamerejea na kuungana na sisi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tumetrain kwa pamoja na wenzetu ambao wamerejea. Kwa kweli tumepambana na tunaendelea kupambana katika maandalizi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, technical bench yetu anaendelea kutuandaa vizuri hadi siku ya jana, na leo itakuwa siku ya mwisho ya maandalizi yetu. Naamini kila mchezaji yuko vizuri na tuna hali kwa ajili ya kupambana na mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mamelodi, na sisi kama wachezaji tunachukulia kama motisha kubwa tukiweza kuvuka katika hatua hii, maana yake tunaendelea kujenga historia kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali kubwa kwa ajili ya kupambana na mchezo wetu wa kesho.